Bado viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa mitazamo yao tofauti tofauti juu ya kile ambacho kinasambazwa mitandaoni kuhusiana na afya ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumeona kipindi cha nyuma hapa viongozi mbalimbali wakiwa wanatoa maneno yao na matamko mbalimbali juu ya hili swala na kuendelea kuwatoa hofu wa Tanzania kuhusu afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Maana tumeweza kuona hata viongozi wastaafu pia wakitoa mitazamo yao na kuzidi kuwathibitishia Watanzania kwamba Rais Dr. JPM yuko salama kabisa na mambo yote yako sawa, hakuna wasiwasi juu ya afya yake na kila kitu kinaenda kama ilivyo kawaida. Sasa Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla pamoja na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba nao hawakukaa kimya juu ya hili jambo ambalo limekuwa likiendelezwa mitandaoni na uvumi ambao umekuwa ukisambaa kwa kasi mno na uvumi ambao umekuwa ukisambazwa na watu wenye nia ovu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi Daktari Hamisi Kigwangalla yeye aliandika: mzee wangu, rais wangu mpendwa, role model wangu, ulikuwa waziri niliyekupenda kuliko wote, mtu mwenye roho ya huruma na upendo wa dhati kwa watu wako. Wewe ni definition halisi ya mtumishi wa watu. Kwangu binafsi ni mtu wa muhimu na uliyewahi kuugusa moyo wangu na maisha yangu kwa ujumla kwa namna ya kipekee. Leo nimefunga suna ya mwezi mtukufu wa Rajab. Nakamilisha siku zangu 9 nilizojipangia kwa mwezi huu. Nimenuia kukuombea dua uishi maisha marefu yenye afya, furaha na mafanikio zaidi ya haya. Mungu akuweke miaka mingi zaidi, ukaguse nyoyo na maisha ya watu wengi zaidi. Amen. Ndivyo ambavyo Daktari Hamisi Kigwangalla alimaliza ujumbe wake huo muhimu kabisa ambao ameutuma kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kikubwa zaidi amesisitiza atakuwa akimalizia siku zake za mfungo kwa kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kuwa na afya njema na aendelee kuishi miaka mingi zaidi. Na kwa upande mwingine, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba naye hakulifumbia macho hili swala. Ameeleza juu ya uvumi ambao unaendelea kusambazwa mitandaoni. Na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameandika: Mnyika, Zitto na wenzako, hivi nani amewaroga? Rais yupo nchini kwake, wewe unauliza yuko wapi? Kwani huwa kuna roko kila asubuhi na jioni kama ya wafungwa? Eti nani anaongoza nchi? Rais yupo nchini kwake, wewe unauliza nani anaongoza nchi? Hata baadhi ya marais wanaongoza nchi zao wakiwa hotelini Ulaya hawaulizwi wako wapi na wala hawaulizwi nani anaongoza nchi. Does the president report to you guys? Kutumiwa kwa aina hii ni kubaya sana. Unachokoza ili ukiambiwa ujieleze kwa kutoa ruha ya kihaini useme unaonewa. Look at you. Ufuatiliaji unaendelea kwa kila uropokaji, sheria zitachukua mkondo wake. Ndivyo alivyomaliza ujumbe wake Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, akisisitiza kwamba rais yuko nchini kwake, haina haja ya kuhoji ni nani ambaye anaongoza nchi, lakini akiwakumbusha tu watu kwamba kila aliyesambaza hizi taarifa zisizo na ukweli ndani yake, sheria itafuata mkondo wake juu ya kila mtu ambaye amesambaza habari zisizo na ukweli wowote kuhusu afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliendelea kwa kuandika, kiongozi wa nchi sio parish worker, yani kiongozi wa nchi sio mfanyakazi wa parokia kanisani, wala sio mzee wa kanisa kwamba alipangiwa zamu na hakuonekana. Kiongozi wa nchi sio mtangazaji wa TV kwamba alikuwa na kipindi ila hakuonekana. Kiongozi wa nchi sio kiongozi wa jogging clubs kwamba anatakiwa kuwa tu mtaani kila siku na kurusha selfie. Tuache upuuzi upuuzi hata kama hatuna jambo la kufanya. Umeichafua sana nchi, umeshindwa. Mmetamani tukwame, mmeshindwa. Sasa mnaombea mabaya nchi yetu na kiongozi wa nchi yetu. Sheria yoyote inapovunjwa hakuna cha mipaka wala hakuna cha muda kupita. Kwa wanaoropoka, zingatieni kifungu cha 89 cha Penal Code na 16 cha Cyber Crime. Serikali ipo kazini.
Ndivyo ambavyo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alimaliza ujumbe wake wa pili akisisitiza kwamba rais sio mtu wa kuonekana onekana. Rais sio mtu ambaye anapangiwa kwamba kwa wakati huu anatakiwa awe hapa, kwa wakati huu anatakiwa afanye kitu fulani. Hapana, rais ni kiongozi wa nchi, yeye anaongoza nchi. Kwa hivyo tukio la rais kushindwa kuonekana kanisani haimaanishi kwamba kuna tatizo, kwa sababu rais ni kiongozi na ni mtu ambaye anaongoza nchi. Kwa hivyo ni mtu mwenye majukumu makubwa na huwezi jua ni sababu ipi ambayo ilimfanya kushindwa kufika hapo kanisani. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anasisitiza kwamba Mheshimiwa Rais sio mzee wa kanisa, lakini pia vile vile sio mtangazaji useme hakuonekana kwenye kipindi. Na kingine, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anawakumbusha wale ambao wamekuwa wakisambaza hizi habari mitandaoni kupitia kifungu cha sheria cha 89 na kifungu cha sheria cha 16, na kuwaeleza kuwa serikali ipo kazini kufuatilia kila mtu aliyesambaza hizi habari zisizo na ukweli ndani yake. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amemaliza kwa kuandika, kutumia picha ya rais kuweka maelezo yenye kejeli kwa rais, ofisi ya rais na serikali ni kinyume na kifungu cha 89 cha kanuni za adhabu, yani Penal Code, kinachozuia mtu kutumia lugha za kuudhi, matusi, kudhalilisha, kufedhehesha kunakoweza kusababisha uvunjifu wa amani au usumbufu. Huyu mtu ni kama ametumwa special mission ya kumchafua rais, kuichafua serikali na nchi yetu, kwamba kila akiamka ni kuweka kitu kinachodhalilisha taswira ya rais, taswira ya serikali na taswira ya nchi yetu. Hili halikubaliki na linavunja sheria. Watanzania tuepuke kutumika namna hii na vitu vya aina hii vitachukuliwa hatua kali za kisheria. Ndivyo ambavyo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alimalizia ujumbe wake na kutoa kauli yake ya mwisho kabisa juu ya haya mambo ambayo yamekuwa yakisambazwa mitandaoni kuhusiana na afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tumeweza kuona viongozi mbalimbali kutoka kwenye vyama vya siasa vya upinzani vya hapa Tanzania wakiwa wanasimamia hili swala na kuwathibitishia watu kwamba afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli haiko sawa, ikiwemo JohnMnyika, lakini pia ZITTO Kabwe na wengine wakiwa wanalizungumzia hili jambo na kusisitiza kabisa kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli hayuko sawa kiafya. Sasa Mwigulu Nchemba yeye kwa upande wake amewasisitizia kwamba serikali haitokaa kimya na serikali haitalifumbia macho hili swala ambalo wamekuwa wakiliendeleza huko mitandaoni, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kukiuka kifungu cha sheria cha 89 cha kanuni za adhabu, yani Penal Code, kinachomzuia mtu kutumia lugha za kuudhi, matusi, kudhalilisha na kufedhehesha, ambapo kunaweza kuleta usumbufu na sintofahamu kati ya watu wengine. Sasa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba yeye amesisitiza tu kwamba sheria itafuatwa na wote ambao wamekuwa wakieneza hizi habari watafikishwa kwenye vyombo vya sheria na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kwa habari na matukio mengine mengi, usiache kubaki nasi kwa kusubscribe ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kuhabari.